Yes, bro Snitch again from Eladi TV. Leo niko sehemu moja hivi location ambako nimekutana na msanii mmoja kati ya wasanii maarufu hapa nyumbani na atakwenda kujitaja kwa majina na tutapiga story naye. Brother, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Chwechwe.
Ndio, Chwechwe ni mmoja kati ya watu ambao mnafanya vitu vizuri hapa nyumbani. Hivi ni kipi ambacho ulikifurahia ama kilikushawishi wewe kuingia kwenye sanaa?
Yaani mimi kiukweli niseme hakuna kitu ambacho kilinishawishi kuingia kwenye sanaa.
Ndio.
Lakini kuna kitu kilinisukuma niingie kwenye sanaa.
Ndio.
Kipaji.
Kipaji.
Yeah.
Na ulijifahamu aje sasa wewe una kipaji cha kuigiza labda?
Unajua mtu waga ajifahamu, watu ndo wanamfahamu mtu.
Ndio.
Yeah.
Na
Mtu anaweza kakua kuanzia utotoni anakuja na kuwa wala watu wazima wala ambao ni wakubwa kwake wanamwambia mtoto ana kipaji fulani.
ndio.
Yeah, na mimi niliambiwa kabisa una kipaji kabisa cha kuwa mwana sanaa afu ukawa mzuri sana katika kazi ya sanaa.
Ndio.
Yeah.
Na kwa lipi labda, kwa vitu gani ambavyo ulikuwa unavifanya utotoni watu wakaelewa kwamba huyu ni anaweza kuwa mwanasanaa mzuri?
Yeah, nilikuwa na vituko vingi tu utotoni.
Ndio. Ndio.
Yeah, ilikuwa nafikia hatua mimi naenda shuleni na shangazi kaja, kama unaweza kufahamu shangazi kaja.
Ndio.
Yeah, yale mabegi ya kuwekea nguo mimi naenda nayo shuleni, nawekea daftari ndani naenda nayo shuleni. Yeah.
Ndio, na mwaka juzi, sijui kama mwaka jana, mwaka juzi sorry, kulitoka tunzo ya msanii mchekeshaji bora wa hapa nyumbani. Wewe ulikuwepo kwenye ile listi au vipi?
Mimi sikuwepo.
Ndio. Na unaona nini kilisababisha usiwepo kule, au walikuwa wanachukua vigezo gani ili kuwepo kwenye ile listi?
Poa. Kwanza hapo umeuliza swali nzuri kabisa, inabidi nifunguke.
Ndio.
Kwenye ile list kwanza pale kulikuwa kunawekwa watu, yani walikuwa wanafanya kama undugu fulani kwenye ile list ya.
Ndio.
Kwa sababu ingilikuwa kwamba ile list wametangaza watu wote wakafahamu.
Ndio.
Humu kambini si wasanii wapo wengi.
Wengi sana.
Ya, tungeenda wengi.
Ndio.
Ina maana ile list walikuwa wanatumiana inbox.
Ndio.
Fulani kuna issue hivi, fulani kuna issue hivi.
Ndio.
Ingilikuwa kwamba ile list ile ya lote watu wametangaziwa kwa wasanii wote kempu, tungilikuwepo si wote.
Ndio. Ndio. Vizuri sana. Na ile tunzo iliyotoka wewe ulikubaliana nayo au ndo vile tu kimagumashi?
Yaani tayari tuzo zimeshatoka, siwezi nikabishana kabisa. Tayari tuzo zimeshatoka tayari.
Ndio.
Yeah.
Lakini uliona ule aliyepewa ilimstahili labda?
Isingelimstahili, isingelienda kwake, na maana imemstahili vile.
Ndio.
Yeah.
Na watu wanasemaga, japokuwa ni comments, inasema comments zinakuaga kwamba alipewa lakini ilikuwa imstahili. Wewe kitu kama hichi labda uliwahi kukifikiria?
Ndio mimi nilikifikiri.
Ndio.
Kuna nafasi ambayo nilifikiri pale kwenye chipukizi bora na msanii bora pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Ilienda kama ulivyokuwa unafikiria ama tofauti?
Ilienda tofauti. Kwa mtazamo wangu mimi ilienda tofauti kabisa.
Ndio.
Yeah.
Katika movie zako zote ambazo mimi nishaziona ni nyingi sana, lakini ile Bokonda Bwafujo ilinikosha sana. Ni kipi ambacho ulikiandaa mle ambacho kilikuwa cha kutufanya sisi tufurahi labda?
Muonekano cha kwanza.
Ndio.
Cha pili, nafasi yangu nilifanyia haki, yani nilitendea haki nafasi yangu.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Na watu wanasemaga sana kufanya kolabo na Jackson wa kizazi kipya kunakuwa na changamoto nyingi. Nyie kwenu kwenye movie ile kulikuwa na changamoto gani labda?
Tuseme tu kwenye ile movie
Ndio.
changamoto zilikuwepo nyingi.
Ndio.
Kufanya naye changamoto ambayo ipo pale, yani tuseme tu ni kutokumuelewa yule jamaa.
Ndio. Ndio.
Yeah. Yule jamaa anataka kupelekesha watu, yani kiufupi.
Ndio.
Hataki apelekeshwe, anaomba hela ndio analipwa hela, ila tena anataka kuwapelekesha.
Ndio.
Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo anayo tu. Yeah.
Na labda tu mbele ya kamera hivi unaweza kuwashauri watu wengine ambao wanataka kufanya naye nini, labda wawe wavumilivu kwa kipi labda?
Kwake mimi siwezi nikafahamu mapungufu yake yote, ila tu zaidi sana wao wanamvumilia sana kwa muda wake.
Ndio.
Yeah, mnaweza mkapanga saa 2 tuanze location, yeye akawa command mkaingia location saa 3.
Ndio.
Yeah, mnaweza mkapanga oya location tunamaliza saa 6, akawaambia yeye saa 4, au nikimaliza script zangu mimi nafanya nini? Narudi.
Ndio.
Mambo kama nayo. Kwa hiyo ndo mapungufu yake.
Ndio. Na labda mwaka huu tutegemee nini kutoka kwako, na tunakuona kimya sana labda?
Hamna, mimi sipo kimya, nafanya kazi.
Ndio.
Yeah. Nina movie zipo mtandaoni sasa hivi zinatembea.
Labda kuna watu ambao hawazijui ndio maana tumesema kitu kama hicho. Na zinaitwaje labda, na zinapatikana kwenye akaunti gani labda?
Kuna movie fulani zinaitwa kuna movie fulani inaitwa Poto.
Ndio.
Yeah, ile inapatikana kwenye channel ya Charles Charles sijui MKC.
Ndio.
Yeah, kuna nyingine movie, yani zipo nyingi tu. Kuna movie ambazo mimi mwenyewe nimeshirikishwa, kuna movie mimi mwenyewe nimefanya.
Ndio. Ndio.
Yeah. Za kushirikishwa angalia kwenye Global Media kule kuna movie zingine.
Ndio.
Na kule kwa Mr. Kuna nyingine kule inaitwa Tingeri kule kwenye sijui nani wale, sijui channel gani ile.
Ndio. Ndio.
Yeah, ipo kule.
Na ni movie gani ambayo umeshirikishwa ama umefanya kwa mwaka huu unaikubali sana?
Mimi ambayo nimekubali mwaka huu, ambayo nimefanyia ndani kazi.
Ndio. Ndio.
Bitondo.
Ndio.
Nimekubali Bitondo sana.
Ndio. Ni moja kati ya movie ambazo zimeigizwa kwa pasenti kubwa kibembe. Watu wanajiuliza mbona movie za sasa hivi zinakuwa na kibembe kingi ndani yake kuliko kama zamani vile. Wewe unaweza ukawaambia nini?
Cha kusema tu tuache ushamba.
Ndio.
Hizi movie tunazozifanya sisi ni Wakongomani, sisi ni Wabembe.
Ndio.
Sasa kwa nini twende tunafanya movie za Kiswahili? Na maana tunaigia lugha za watu.
Ndio.
Inabidi sisi wenyewe tujitengenezee mazingira. Sisi tunafahamu lugha ya Kibembe na ndio lugha yetu sisi ya asili. Kwa nini tusifanye movie za asili?
Ndio.
Inabidi tu tunafanya movie za Kibembe kwa kuendeleza lugha yetu izidi kufanikiwa na kupenya nchi zingine.
Ndio.
Ndio maana tunafanya za Kibembe sasa.
Ndio. Na wewe uko pamoja na wale ambao wanasema Ebembe to the world kwa asilimia ngapi labda?
Yaani mimi Bembe to the world kwenye nchi ya Kibembe kule Kongo kule 100%.
Ndio. Ndio.
Lakini Tanzania we 50% bwana.
Ndio. Kwa nini 50?
Kwa sababu tupo Tanzania, sisi tumelelewa Tanzania.
Ndio.
Yeah. Yaani nipo nusu Kibembe, nipo nusu Kiswahili. Yeah.
Ya, vizuri sana. Na ni kipi ambacho labda unacho cha kuwaambia mashabiki wanaotutazama muda huu ama mashabiki zako ambao wanaendelea kukutazama kwenye media tofauti tofauti?
Ndio, ni kusema tu wazidi kusapoti kazi zetu na wazidi kuwa wavumilivu kabisa. Wasiwe na ile papara ya kazi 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 kazi, hamna.
Ndio.
Na sapoti iwe naangalia kabisa wasanii, yani sapoti ziwe nguvu kwa wasanii.
Ndio.
Yeah. Nasema nguvu kiaje baba?
Ndio.
Ina maana mishahara ile ambayo inakizi mahitaji sisi wasanii, wapandishe mishahara kifupi.
Ndio.
Yeah.
Hii hapa ni kwamba mameneja wasikie kitu kama hichi.
Mambo kama na ndio maana nimeongea hivi.
Ndio. Na ni kipi ambacho labda unacho cha kusema kwa ajili ya wale wasanii ambao wanakuja wanachipuka, yani bado wanakuja wanaiga, wanawaiga nyie ambao ni wakongwe wa kitu kama hichi?
Cha kuambia tu hao ndugu zetu hao wazidi kufight.
Ndio. Ndio.
Yeah. Wasipoteze malengo. Kama ana malengo endelee.
Ndio.
Yeah. Sisi tulianza kipindi cha kuuzisha njegere kwanza ndo tunaingia location.
Ndio.
Unaona? Tulianza kile kipindi sisi simu ndogo ndo zinafanya kazi humu camp.
Ndio.
Hakuna simu kubwa. Kwa wao wengine wameshakuta simu kubwa. Yeah. Wao wapo karibu kabisa na kufanikiwa kuliko sisi ambao tulianza kipindi kile.
Ndio.
Kwa hiyo wao wa fight kwa kasi na sisi watakuja kutupita tu.
Ndio.
Yeah, kwa maana sisi ndo tulishaanza kuchoka.
Ndio.
Wao ndo wanakuja. Kwa hiyo wakiwa na kasi zaidi lazima tupite.
Ndio.
Yeah.
Hivi una msanii gani mmoja ambaye unajua amechipuka na anafanya vizuri ambaye unamfahamu wewe?
Mimi hapa
Ndio.
nikiangalia kwenye makazi ambayo naona hapa kuna msanii anaitwa Stafa.
Ndio.
Yeah. Stafa yupo vizuri.
Ndio.
Anakuja Stafa.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuwa unamwambia ajikaze na afikie kwenye kile kiwango ambacho kinatakiwa.
Hapo kweli naweza nikamshauri kidogo mdogo wangu azidi kupambana.
Ndio. Ndio.
Na sifikirie kwamba kufanya movie za Kiswahili huko ndo anaweza katoboa. Hamna, asiwazie hivyo. Wasanii wapo wengi humu Tanzania.
Ndio.
Wapo wengi kabisa hawajatoboa.
Ndio.
Kwa hiyo akihamia kwenye Kibembe hapo kweli lazima ataona njia.
Ndio.
Yeah.
Okay, niseme tu asante kwa muda wako. Ulikuwa nami Bro Snitch, nyuma kamera yuko Oji. Asanteni sana.